Meno ya tembo mawili na jino moja la kiboko ni kati ya matukio yaliyopatikana kwenye operesheni ya uhalifu na wahalifu inayofanywa na jeshi la polisi mkoani Tanga.
Tumefanikiwa rescue hizi laptop sita pamoja na hii kamera. Kwanza alikuwa naiba hoteli saba.
ACP Safia Jongo ni kamanda wa polisi mkoa wa Tanga.
Jumla ya thamani ya vitu vyote hivi tulivyovikamata ambavyo ni vya nyara za serikali ni milioni 37,953,000. Lakini kutokana na hizi juhudi tunazozifanya na tunavyokimbizana na wahalifu, aliuawa tembo wilaya ya Korogwe, na jana wale walioua wale tembo wamesalimisha yale meno kituo cha polisi, wamekuja wametupa meno mawili ya tembo. Kwa yale meno tumeyakabidhi kwa afisa ya mnyamapori kwa taratibu nyingine. Kwa vita hii ni kubwa na haitamwacha mtu salama, ili tuhakikishe kwamba kila upande kwenye mkoa wa Tanga hali inakuwa shwari.
Kamanda Jongo amesema katika operesheni hiyo silaha mbalimbali zipatazo 62 pia nazo zimesalimishwa kutoka kwa watu waliokuwa wakizimiliki kinyume na sheria.
Na jumla ya silaha 62 zimewasilishwa, na katika silaha hizo tu shotgun ziko 6, rifle 1, gobore 55 pamoja na mitutu 11. Kwa hiyo tunawashukuru wote wale ambao waliitikia wito wa kusalimisha silaha kwa hiari, lakini pia nitoe tangazo maalum kwamba wale ambao sasa, kwa sababu mwisho ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 11, wale ambao waliendelea kubaki na hizi silaha, msako mkali na operation kali nitaifanya, jeshi la polisi litaifanya, na ukikutwa unamiliki silaha isivyo halali, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako.
Akizungumzia kupatikana kwa mali za wizi, Kamanda Jongo amesema watuhumiwa 8 wamekamatwa kwa kujihusisha na vitendo hivyo. Kuhusu mapambano dhidi ya dawa za kulevya aina ya heroin gramu 18.5 zimekamatwa na kilogramu 469 za mirungi, huku kwa upande wa bangi wakikamata kilogramu 1 na gramu 181. Mbone ya Herman, Star TV, Tanga.